Naye, ongezeni sauti. Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu na kila namna katika watu. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya. Na makutano mengi yakamfuata katika Galilaya na Dekapoli na Yerusalemu na Uyahudi na ng'ambo ya Yordan. Amen. Biblia inasema alikuwa akizunguka katika Galilaya. Andika kichwa cha habari, kuponywa magonjwa. Hatuna kirefu. Kama nilivyokwisha kwambia, hospitali zipo kwa ajili ya wagonjwa. Yesu Kristo yupo kwa ajili ya shida mbalimbali, maana hospitali hawatoi pepo. Amen. Shida mbalimbali, maradhi mbalimbali, yani ya kila namna, Yesu yupo. Haleluya. Amen. Yesu alipokuwa akizunguka kule Galilaya, sema amen, kule Galilaya, akiponya magonjwa na udhaifu wa aina mbalimbali, walimpelekea wagonjwa. Ngoja kwanza nikwambie kwa nini watu wanaombewa lakini hawapokei uponyaji. Wengi sana wana miaka mingi, kama wale kwenye birika la Bethesda, amelala, magonjwa mengi, shida nyingi, akisubiri maji yale yatibuliwe. Watu wengi hawaponi magonjwa yao na shida zao mbalimbali kuondoka barana mikosi na mizimu iliyowapagaa kwa sababu ya mambo kadhaa. Jambo la kwanza, inawezekana hawaamini. Jambo la pili, ina maana inawezekana wakawa na miungu wawili. Anataka huku aponywe na kule aponywe. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine wanataka waponywe huku wanatenda dhambi. Ukiangalia kwenye Biblia ya neno la Mungu unaposoma, linasema sio kwamba Yesu aliwaambia wewe pona, alimwambia dhambi zako zimeondolewa. Saa hiyo hiyo yule mtu akapokea uponyaji. Saa nyingine magonjwa yanakuja kwa sababu ya dhambi. Dhambi zikiondoka, ukawa huru, ukamtegemea Mungu, tayari unapokea uponyaji. Na sio kwamba mtu akilazwa hospitali ni mgonjwa, mtu amekwenda kwenye matibabu kufanyiwa operation na mambo mengine, eti yule daktari ndiye aliyemsaidia. Wa kwanza anayekuwa amesaidia ni Mungu kulinda uhai wako ili ufanyiwe operation. Jambo lingine, yule daktari anakuwa amesimamiwa na Bwana ili akufanyie upasuaji, ili akutibu, ili akufanyie kila kitu anachotakiwa kufanya wewe kulingana na shida ulio nayo. Leo hii, ngoja nikwambie, leo hii wamezuka watu wanataka hela. Shida yako wanataka hela, kukuombea wanataka hela. Kuna vitu wamevitumainishia kwa watu wakifikiri huo ndio uponyaji. Huo sio uponyaji halisi. Haleluya. Watu ni kukeuka na kutokufuata utaratibu wa Mungu katika Biblia. Biblia imetuagiza mimi mchungaji Lutta, sema amen. Imetuagiza mimi mchungaji Lutta niweke mikono juu ya wagonjwa au wagonjwa wapate afya. Niweke mikono juu ya wenye pepo, Pepo zikimbie, niweke mikono kwa walio matasa ili wao wapokee uponyaji ndani ya matumbo yao, hatimaye wabebe mimba na kuzaa watoto. Sio mchanga, haleluya, sio mchanga wala mafuta wala viberiti wala sabuni wala maji, haleluya. Hayo maji tunayokunywa yangekuwa na uponyaji, hakuna ambaye angeyafuata maji, kwa sababu hata leo asubuhi umetumia maji. Hujanawa wewe, hujaoga, hujapika chai. Haleluya. Uponyaji halisi tukwambia wa Yesu Kristo. Mimi nimeshuhudia nikiwa mhubiri, nimeshuhudia watu wengi wakiponywa, nimeshuhudia watu wengi wakifunguliwa, nimeshuhudia waliokuwa na magongo wanatembea pasipo kuguswa na kitu chochote, wala kupuliziwa maji wala nini. Tatizo watu wamehama kwa mambo ya Mungu yaliyo ya haki, wanataka waingie ukisasa katika mazingaombwe ambayo yanataka kufanana na neno la Bwana, lakini sio. Wewe uliyeokoka unapoombewa hauponi, lazima ujiulize ni kwa nini sipokei uponyaji. Hata hospitali wanapokuambia uwe unakuja kliniki, unakuja kliniki, ukiacha kwenda kliniki ule ugonjwa hautaondoka, wala daktari hatakuuliza, maana utakuwa ujishughulishi na habari ya kwenda kliniki. Sasa ufuatilii mambo ya wokovu, nani atakayeponya maisha yako? Yesu akazunguka kule, akakutana na watu wamelemewa na mizigo, wanaanguka vifafa, wanaoma, watu wanatokwa damu masaa yote. Niliwaambia siku moja, hakuna jambo gumu kila siku mtu kutokwa damu muda wa miaka yote hiyo. Yule mama aligharimika vitu vingi, lakini hakupokea uponyaji. Unajua kilichomponya nini? Sio kuombewa. Unajua watu wengi washasema matendo yako yanaweza kufanya upone, sio lazima uombewe. Halo, kuna mwingine wanatembea, simama kidogo nikwambie, wanatembea kidogo, akasema ngoja nimvizie Bwana Yesu, akagusa pindo la Bwana Yesu, damu ikakauka. Mpigie Bwana makofi, usikae unashangaa. Damu ikakauka kwa kule kuligusa pindo la Bwana Yesu. Maana aliamini kutoka ndani kwamba nikiligusa lile pindo nitakauka. Lakini Yesu anawauliza, nani amenigusa? Nani amenigusa? Wakasema Bwana mkubwa, ni makutano wanakusonga. Akasema hapana, kuna mtu amenigusa kwa sababu nguvu zangu zimenitoka. Haleluya! Yesu anaposhusha uponyaji, nisikilize mwana wa Mungu, Yesu anaposhusha uponyaji, nguvu huwa zinamtoka kwenda kwa wagonjwa kuponya. Halo, mwambie jirani yako ni hatari. Haleluya! Yesu anaposhuka kuponya kansa, iko nguvu inayokwenda kuponya kansa inamtoka Yesu, sio mchungaji. Leo watu, haleluya, leo watu wamemwacha Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Watu wamemwacha Yesu, wanainua malimao, wanainua zabibu, wanainua chumvi, wanainua maji, wanainua udongo, wanainua mafuta. Yesu anatajwa kwa sehemu ndogo. Nataka nikwambie mchana wa leo, Yesu atajwe 100% kwa 100%, maana huyo ndiye Bwana wa uponyaji wetu. Umeniponya mtume, mtume umeniponya. Nilipogusa tu vifaa vya kiroho. Vifaa vya kiroho ni kukaa na utakatifu, sio mafuta wala sabuni, sio zabibu. Vifaa vya kiroho, uwe safi mbele za Mungu, ujilinde na dunia pasipo mawaa. Hivyo ndio vifaa vya kiroho.
Amen. Biblia inaniambia wengine walikuwa na mateso, wengine walikuwa na pepo, wengine walikuwa na vifafa, wengine walikuwa wamepoza. Mateso. Inawezekana una mateso wewe, tena ya muda mrefu. Ashukuriwe Jehova. Imepita miaka kama mitatu kwenda minne, nikiwa bado hata hapa hatujaweka vigae, niko pale ofisini, nilikuwa nakutana na watu wenye shida mbalimbali, wagonjwa wengine wanatoka huko Geita, Sengerema. Alikuja mama mmoja, siwezi kusema jina kwa sababu nashuhudia. Akaja mama mmoja ameathirika kwa ugonjwa wa ukimwi. Nikamwambia nataka nikushuhudie leo. Nikamwambia ili niamini wewe ni mgonjwa wa ukimwi, ulete vile vyeti na vipimo ulivyopimiwa. Akasema viko sehemu ya Itabagumba huko. Nikamwambia nenda kwa vifuate ili tujue Bwana anataka kushughulika na tatizo lipi. Alimaliza wiki moja akaja, kama unataka twende ofisini kwangu nikuonyeshe. Mimi namshuhudia Mungu wangu aliyeniokoa, ambaye ukimuita huwa habadiliki, ukisema kama uko kwenye hakika anatenda. Tatizo mnajichanganya. Akaleta, nikavisoma. Nikamwambia sasa nimechoka kumeza vidonge kwa sababu kila siku nameza vidonge mpaka nitakapokufa. Nikamwambia unasemaje? Nataka nipone. Piga magoti. Tulikuwa na shemasi moja anaitwa Peter Lucas. Oh, Baba, katika jina la Yesu. Sikusema ukimwi umwache. Nikasema kwanza msamehe dhambi alizozitenda, maana aliupata ukimwi akienda kwenye zinaa, akaacha mume wake akaenda kwenye zinaa. Na waambie wa mama, kama umeolewa, kama umeolewa hakuna shida ya kutafuta mwanaume mwingine, hawezi kukusaidia. Kaa na huyo huyo uliye naye, kaa na huyo huyo uliye naye, hata kama ni anachongo, hata kama ni mlemavu, hata kama hawezi, kaa na huyo huyo. Hakuna mwanaume atakufaidia zaidi ya Yesu. Nikamwambia Bwana pia mponye kwa sababu ya wale virusi ambavyo viko ndani ya mwili wake vinaleta udhaifu mpaka anachanganyikiwa mpaka kichwani. Akasema nimepoka, nimepoka, nimepoka. Nikasema haya, nenda ukapime baada ya siku hii ya leo, kesho ukapime. Akaenda Aga Khan, Mungu ni shahidi. Akaenda Aga Khan, wakaenda kupima vipimo. Mimi ninapofikiriaga Yesu simfananishi na kitu kingine. Ndani ya wiki hiyo akuja, wiki ya pili akaja akasema, majibu yangu mtumishi wa Mungu ni haya. Havipo, havipo, anasema havipo. Nikamwambia tena, Bwana mtukuze Bwana, mtukuze Bwana. Alafu nikamwambia hivi, kapime tena hospitali nyingine tofauti na Aga Khan ili udhibitishe Mungu anafanyaje. Akaenda tena, akwenda mbali Busweru, akapima, akarudi, wanamwambia huna wadudu wa aina yoyote katika damu wanaoonyesha HIV. Akasema oh, oh. Akarudi. Aliporudi tena, Bwana Yesu asifiwe. Aliporudi tena nikamwambia nenda KKT pale ukapime mara ya tatu, kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu neno lithibitike. Sema amen. Akaenda, haleluya. Aliporudi analia, anasema mtumishi wa Mungu, sina ukimwi, sina ukimwi, sina ukimwi, Bwana ameniponya. Nikamwangalia, nikamhurumia, nikalia machozi, nikamuombea rehema, nikamuombea baraka. Mpaka sasa yupo, ingawa apiga kisimu. Bwana kamponya.
Mwingine yuko hapa hapa atawashuhudia mwenyewe siku ikifika. Hapa hapa. Mimi siombi dhahabu wala fedha, nilicho nacho ni maombi. Kwa jina la Yesu ukimkwenda kwa jina, ndio hivyo. Kwa jina la Yesu polio ikome. Kwa jina la Yesu kiziwi asikie. Kwa jina la Yesu bubu aseme. Kwa jina la Yesu kiwete atembee na watu wote washangae, arukeruke. Hiyo ndiyo kazi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wewe hujui. Mtu mmoja amesema hata shuhuda zinajenga. Kweli zinajenga. Haleluya. Ngoja nikwambie kisa kingine. Hapa hapa kanisani hapa. Huwa hatupendi sana kama watu kapepo kana miaka 6 kanawekwa kwenye redio. Mwingine hapa hapa. Ashukuriwe Jehova, watumishi wa Mungu. Ngoja mimi nikwambie, unaweza ukanidharau tu, lakini mimi ninajua kwamba nimeitwa na Mungu aliniita nifanye nini. Hapa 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 binti moja akachemka akasema nakwenda kuolewa, lakini nilipomuuliza unakwenda kuolewa, Bwana amekuonyesha? Akasema mchungaji, hakuna shida, Bwana kanionyesha. Nikakataa, nikamwambia nenda ukapimwe, nina wasiwasi na huyo mwanaume. Nasema mbele za Bwana, kama ni uongo Bwana aniue leo. Nikamwambia nenda ukapime. Nilimwambia huyu mama ongozana naye akapimwe. Mambo mengine hatuambiagi. Akaenda, alipoenda alikutwa salama, mwanamke salama, mwanaume ameathirika. Kwani mimi huwa nacheza, nikawaita wote ofisini, ulikuwepo, nikawaita ofisini. Unajua shida, hatutaki kushuhudia mambo ya Yesu aliyotutendea tukiziona aibu za watu. Nikamwambia, he kijana hujambo? Si jambo, mtumishi wa Mungu, tuko pamoja. Na wewe binti hujambo? Si jambo. Nikamwambia ngoja nikwambie, mimi ni mchungaji, wewe umeathirika, huwezi kumuoa binti huyu, huwezi. Unataka muambukize, huwezi na hautamuoa. Akasema, nikamuuliza uliupataje? Nilimuuliza, akaniambia unajua baba yangu alikufaga na ugonjwa huu, labda katika hali ya kumhudumia. Nikajua ni chenga hizo za Abunuwasi. Kwani hakuwa na mke ahudumiwe na we mtoto? Kajua chenga za Abunuwasi. Kwani hey, Bwana Yesu asifiwe. Si unamfahamu? Hata baba yake anamfahamu. Unaona ananyosha mkono hivi. Nakwambia mimi nikikwambia jambo hata ipite miaka mingapi litatendeka. Yule binti sasa hivi ananishukuru, anafyatua watoto tu. Sio hivi hivi. Sio hivi hivi unavyofikiria. Yesu akiwa kazini hakuna mwingine zaidi ya Yesu. Yesu akisimama pamoja na wewe hakuna wa kupinga. Hata kama ulikuwa unaumwa ugonjwa gani, Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo akusaidie. Aka unashangaa kila siku, mimi nilikuwa wa hivyo hivyo, unaficha ugonjwa, damu zinatokaga kila siku. Ukienda huko unabadi. Nilikwambia tulikutanaga na mama mmoja anaumwa kule Kabila miaka ya 95, nilikuwa nafanya mkutano Nkunguru pale. Yule mama anaficha, lakini kila anapotembea ana pampers, si pampers, si vitu gani. Ukimsogelea harufu ni ya kufa mtu. Mwishowe Yesu akaona amsaidie. Yesu anatusaidia hata tukikataa, anakulazimisha. Yesu alimshurutisha kubeba msalaba. Haleluya! Hata Simoni alisurutishwa kubeba msalaba. Huwa Yesu anasurutisha ili uponywe, uziamini kazi hizi. Tukamuuliza nini?
Akasema mimi shida yangu natokagwa na damu masaa yote, wala sina mtu wa kuniponya. Nimedundwa sindano mpaka sehemu hizi zimeumia. Sasa hivi nimeamua kwenda. Sema, unamwamini Yesu? Yesu ni automatically. Unamwamini Yesu? Niko tayari. Niko tayari kwa gharama zozote, maana alishateseka, lakini alikuwa hajakutana na habari hizi za Yesu. Ngoja nikwambie, haleluya! Unaweza ukakutana na habari za dini, ukakutana na habari za watu, ukakutana na habari za wengine, lakini ukikutana na habari njema ya Bwana wetu Yesu Kristo, lazima magonjwa yang'oke, lazima pepo ziende, lazima usikie, lazima uone. Tukamuombea, wala tukutumia muda. Sasa mtu, shida ya watu, mtu anakuruganya na mtu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kakwambia nani? Kwani kutumia nguvu ndio kuponya kwa watu? Bwana akiwa na haja na huyo mtu, hata ukimsonta tayari ile nguvu ya Yesu inaingia, yule mgonjwa anapokea afya. Mtu anaanza asubuhi saa 12, hey, utatoka tu. Mnaanza na maswali tena utafikiri mko kwenye kipaimara. Mnaanza na maswali utafikiri mko kwenye tuition. Mnaanza maswali utafikiri mnataka sijui nini. Wewe ni nani? Umetoka wapi? Ulikuja kwa makusudi gani? Sasa wakati anaingia alikuuliza kuja kwa makusudi gani? Mko kwenye interview na pepo. Wewe mko wangapi? Linakudanganya tuko 6. Mko sehemu gani? Linashika hivi. Na pengine yamebaki 4. Wewe wanne uko wapi? Na wewe watano, wa sita hapa. Linabaki linakutesa. Ngoja nikwambie, ukijinyenyekeza mbele za Bwana, ukawa safi mbele za Bwana, hata mapepo wanapokuona wanapiga saruti, wanasalimu amri. Kwa nini wasalimu amri? Si kwa sababu umevaa vizuri, si kwa sababu una sura nzuri, ni mamlaka tuliyopewa na Yesu Kristo ili tuyafanye hayo. Ni mamlaka. Hello. Usishindwe kupokea uponyaji. Usishindwe kutembea kama wewe ni kiwete. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa si mwaka 90 na ngapi huko nyuma. Tumekwenda hawa Penueli, ni mnaji Penueli nini gospel? Hii kwaya yenu maitaje? Penueli Gospel Center Songs. Tukaenda nao wanakwaya, na wakati huo ulikuwa unaimba si solista si nani. Haya. Tumekwenda kuunja pale kijijini, kuna sehemu kule inaitwa Bugando. Sio Bugando hiyo, huko kijijini. Ukitoka Bugando na sehemu moja inaitwa si Ngobomela, si Mwasubuya, huko huko. Tukaenda, jamaa mmoja mlevi anafanyia uhuni. Nikasema atamuona Yesu wetu. Wakifanya hivyo wanakwaya anawafuata, anawafanyia vurugu. Wakitaka, aha, nikamwambia tulieni kwanza, muda umefika wa Yesu kutenda miujiza. Nikamwambia kwa jina la Yesu, nilimtaja na jina, wewe komanya, kwa jina la Yesu unyamaze kimya, ulale mpaka tumalize mambo ya Mungu, tule mpaka usile na wewe na ulevi utakutoka. Yesu wangu ni shahidi. Dakika mbili tukaona mtu anaenda kimya. Tulimaliza mambo yetu, tukala chakula aise, tukala chakula tukashiba, tukawaambia muamsheni apate chakula. Toka siku hiyo alimuogopa Mungu wetu. Shida, watu hawaogopi Mungu wenu kwa sababu ya kujichanganya. Wewe unapokuwa hata kwa kina mama kwenye vikundi, mtaje Yesu, mseme Yesu. Uko kwa ndugu zako, mseme Yesu. Uko wapi? Muinue Yesu, sio ujichengeshe chengeshe.
Haleluya. Magonjwa yote yanapona. Masikio yote lazima yasikie. Kiwete lazima atembee. Wenye dhambi lazima waache dhambi zao, maana dhambi ni ugonjwa mkubwa. Haleluya. Leo watu wapokee uponyaji. Asubuhi yuko hapa, jioni ibada nyingine. Asubuhi yuko hapa, wengine wanakesha kwenye TV. Eti wanajiungamanisha TV. Najiungamanisha. Unajiungamanisha na nani wewe? Kama TV singekuwa ungekuwa unajiungamanisha na nani? Tulia. Shida yako, dhambi yako iache. Kuna watu ameokoka. Sikia mzee wa kanisa, mtu ameokoka lakini bado anaroga. Eti nimeokoka. Hiyo umeokoka unaroga, umeokoka nini? Sema mimi ni mchawi nahitaji kuokoka. Bwana Yesu atusaidie. Mtu ni mlevi anasema hii nini nimeokoka. Mlevi. Okoka kwanza alafu uache ulevi. Acha. Kuna watu hawakustahili kupata shida, wamepata shida kwa sababu ya watu wengine waliokalia mambo yao, waliodumaisha mambo yao, wamekamata kazi zao, wamekamata mifugo yao, wamekamata watoto wao. Na kutaarifu leo, na kutaarifu leo, na kutangazia leo, mutafute Bwana mwaka huu, uone jibu lako litatokea. Bwana atakujibu, Bwana atakuinua. Hata wadhaifu wako, wanyonge wote, watesi wako watazofika. Haleluya. Amen. Tukawa tunajibosi bosi tu. Nimeokoka. Kuokoka si maneno, ni matendo. Unakwenda huko unajivuruga mwenyewe. Unasema mimi watu wameniuzi, siwezi mimi. Hayo ni mapepo, mruhusu Bwana ayatoe. Mimi kama mtumishi wa Bwana, haleluya, najua mambo haya ambayo shetani anayatumia kuzoofisha watu wasiendelee kumwabudu Mungu wao, kuwazoofisha watu wasipokee uponyaji, kuwadhoofisha watu biashara zao zidorore, kuwadhoofisha watu watoto wao waliokuwa wanashinda shule wasiende shule, matokeo yake wawe dhedheta. Haleluya. Asubuhi mimi mpaka alitoka mke wangu, nilikuwa natumia simu yake, mpaka nikalia kwa tendo ambalo hata yeye anajua. Asubuhi huyu mama anaweka nguo yake begani, utajua utanikuta nyumbani, mimi natangulia. Alafu akifika njiani, sasa amejifanya anatangulia, akifika njiani, sasa hivi nimefika Katoro. Dakika kidogo tu huyo huyo aliyemchokoza, tunakaribia pale Geita. Hii. Unacheza nyinyi? Humo humo humo. Hii. Mimi sitaki. Utajua tu. Umeniuzi, amekuuzi miaka yote. Amekuuzi. Wamama mpo hapa? Rekebisheni tabia zenu za rohoni. Usiwe na hasira ya kupita kiasi. Ukiwa na hasira ya kupita kiasi, ipo siku utaua, ipo siku utaangamiza, ipo siku utaharibu, ipo siku utaharibu biashara yako. Usiwe na kisasi. Haleluya. Yesu akasema leteni wenye pepo. Najua na hapa wapo pepo za ukoo zimekukalia, pepo za misimu zimekukalia, hutaki kuziacha. Kila mwaka unaenda nyumbani kwenu kutambikia, kila mwaka Unaenda kwenye makaburi kuomba wafu. Najua pepo za makata zipo, Subiani wapo, Maimuna wapo, Kisimba wapo. Kazi yao ni kukuharibu wewe. Hawataki ufanikiwe. Kuna watu wana magonjwa. Nakwambia hata wewe ni mgonjwa. Mbona ubadiliki? Ni mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa kabla sijamjua Yesu vizuri, nilikuwa naogopa nikisikia wachawi wanaongea naogopa, nikisikia waganga wa kienyeji wanaongea, wanasema mtu huyu halali. Wewe hakuna mtu akusema ulali mpaka Yesu aamue. Yesu akiamua basi. Huwa kuna kawimbo naimba, niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu, Yesu nificha, niko chini ya mwamba, waambie maadui zangu, niko chini ya mwamba, Yesu anificha, niko chini ya mwamba. Mwingine wa Kiingereza unasema hivi, twende kwenye Kiingereza sasa. Naliasi mshiganga, shiganga igulya yane, Yesu nibisa, naliasi mshiganga, bawile bani shibane, naliasi mshiganga, Yesu onebesa, naliasi mshiganga. Mpige Bwana makofi. Tumemaliza Kiingereza, naingia kwenye Kifaransa. Nalianso omurwazi, omurwazi yeiguru yange, Yesu onshereka, nalianso omurwazi, bagambira bayombo bange, nalianso omurwazi, Yesu onshereka, nalianso omurwazi. Panatosha hapo. Nitaka kuimba Kinyaturu na Kinyiramba. Nale pase pitona, pitona goroane, jiza kipiso, nale pase pitona, guru na kasinga diuto, nale pase pitona. Oh, wewe. Yesu ana lugha zote. Usishangae mwana wa Mungu. Mwaka huu ni kuheshimishwa. Waliokuona mdhaifu wasikuone mdhaifu. Waliokuona na tabu wasikuone una tabu. Waliokuwa nasema mwaka huu lazima aanguki, wanakuona unainuka, upo, unaenda kazini, unarudi. Wengine watasema huyu angeondoka duniani, lakini mambo haya ya kuheshimishwa na Bwana huwa yana masharti ya Mungu. Ili Bwana akuheshimishe, timiza haki yote. Timiza haki. Mimi nilikwambia Bwana Yesu asifiwe sana. Sio muda mrefu kwamba ziko pepo zingine ukiziambia, ziko pepo za tamaa. Sema amen. Ziko pepo za kupenda pesa. Ziko pesa za kupenda vitu. Tungekuwa tunapenda vitu tusingekuwepo. Wenye injili ya kweli na maana wanaomwishia Kristo huwa wanasema ukweli na Bwana ndiye anayewafunika. Haleluya. Nilikwambia siku ile mtu mmoja akaleta zaka zake. Kaleta zaka zake. Ananiambia baba ameniambia nikuletee hizi zaka. Nikamuuliza unasali wapi? Akasema huko Magu. Peleka kwa mchungaji wako. Nilikuwa hapa. Mimi nimekuja hapa labda nikupe hizo zaka, maana wewe ndiye mlezi wangu na mimi mwanaume nimempatia hapa. Nikamwambia no, please. Please. Peleka huko. Wengine wanajua hapa, walikuwepo ni mashahidi, wanajua. Kuna mwingine Baba Eliza. Leo yule mtu alikuwa ni kijana wangu mzuri. Akahama kwenda Dar es Salaam. Alipofika Dar es Salaam, sikia, Ukikuta mtumishi wa Mungu yuko hivyo, muombee kwa Bwana, msaidie hata kama ni mafuta ya kujipaka tu. Wewe msaidie, utaona Mungu atafanya nini kwako. Akaniambia nimekutumia pesa milioni 3. Hiyo ni zaka yangu, nimeuza shamba langu milioni 30. Naomba Bwana uniombee. Nilichomwambia ni kimoja. Hata angetuma bilioni kama sio yangu sichukui. Why na pesa kipi bora? Nikamwambia mpelekee mchungaji wako. Nikairudisha akapeleka. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba umepata pesa kijana wangu, umepata pesa, umepata pesa, umepata pesa, unaiangalia usamani wa ukubwa wa pesa. Ukipata pesa muangalie Mungu kwanza kabla ya mambo mengine, maana huyo ndiye anayekupa uhai, maana huyo ndiye anayewazuia wanaokutafuta ili wakuangamize, maana huyo ndiye anayelinda watoto wako, maana huyo ndiye anayelinda miradi yako, maana huyo ndiye anayekufuata kila unapoamka, kila unapotembea. Yesu atakuwa pamoja na wewe. Ndiyo neema hiyo. Mwaka huu Mungu akuheshimishe. Sio nasikia mgongo unakatika, nasikia humu kama kuna kitu kinapogoma, nasikia huku unaona kansa. No kansa! No! Panga plana zako mama, panga plana zako baba, mshirikishe Mungu, jenga nyumba yako, jenga maisha yako, fanya mipango ya biashara yako ipanuke, umwambie Kristo, mimi roho ya mapepo nimeachana nayo, roho ya kwenda kwa waganga nimeachana nayo, roho za kuzindikwa nimeachana nazo. Hivi wewe, kuna mtu mwenye zindiko kama Yesu? Yaani Yesu akikuzindika, hata waje mabilioni, trillions wa mapepo watasaruti. Si tunalindwa na nguvu ya Mungu. Hao watoto wetu wanalindwa na nguvu ya Mungu. Kila mmoja aliyoko hapo, ukiwa biashara unalindwa na nguvu ya Mungu, sio nguvu ya mtu. Hudhurieni ibada, msikae nyumbani. Ibada uifanye ni chakula chako. Ibada uifanye ni hospitali yako. Ibada uifanye ni biashara zako. Sio ukae nyumbani unatokeza Jumapili tu. Niliwaambia kuna mambo mengi. Kuna red pagans, kuna white pagans, kuna blue pagans, kuna na nini? Samawi pagans, no? Black pagans. Wapo. Mwingine hapa ukimuuliza akutajie mechi za kimataifa. Hey. Leo saa 1 Simba anapiga sina ex Kesley. Baada hapo saa 1 tena iko Manchester United, si anapiga na nane. Akimaliza hapo anakwambia kuna Crystal Palace ina hivi. Mwambie kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza inasemaje? Anaanza kujikuna. Hey. Haleluya. Kuna wengine hapa wanawake ni wambea tu. Masaa yote umekaa na wana.
Unajua mimi niliona.
Kafanye kazi. Acha umbea. Utakumaliza. Na nyinyi mnaofanya kazi sio mnakaanga vitumbua, mapepo yasije kawaingia. Mara unapika saa 4 ndio naganyuka kurudi kwa mume wake. Mume wake ajipikie. Nani apike chakula? Ile saa 2 kasoro saa 12 umeshaingia nyumbani. Huyu baba anahitaji kuoga. Msiniangalie nyinyi ambao mjaoa, nani amewazuia? Muoe ili ujue raha ya kupelekewa maji bafuni. Umetoka huko mara na masizi mara na matope, huku hujakaa vizuri, unaenda kwenye bomba unakinga maji, unaweka begani, unajipelekea bafuni mwenyewe, unakwenda kuoga. Oeni. Nasubiri mpaka wawaletee wanawake nyumbani. Hizo ni pepo za kutokuoa.
Ziko pepo zipo kuzuia, imekufunga usipate mwanamke, usioe, unabaki unalizika tu. Ukizifanya hivi hela hizi hela zote ni wewe mwanamke tu, tunazihesabu wote, guche kulale tu. Hizo ni pepo. Haleluya. Vijana, tangaza kuoa. Bado sijatimiza malengo mpaka duka langu liwe la milioni 200. Nani alikwambia hivyo? Unapopanga hivyo kuna kufilisika. Mbona uweki kufilisika? Oeni! Na nyie wa mama wachapa ganzi, sio kazi, ganzi. Tafuteni kazi za kufanya. Hata pale nyumbani wewe otesha miti, hata maua, una sehemu kubwa. Watu wakiona miti imechepuka, wakaona maua yamechepuka, watakuja kununua. Weka haradali, weka miti ya michungwa, weka miti ya maembe. Huu ni wakati wa mvua, ikichepuka sasa hii miti inauzwa, wananunua. Wanadamu kuna kitu asionunua. Hata nyoka wananunua, hata mawe wananunua. Kwani hakuna watu wananunua mawe? Hata mimi mawe nanunua.